Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia kuwa miongoni mwa watu ambao wameumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumefikia siku ya Idi, siku ya furaha, siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kuleta takbira mbalimbali. Kwa mujibu wa swali lako ni kwamba mimi kama kiongozi wa eneo hili nikiwa shekhe wa kata ya Butimba, nawahusia waumini kwamba baada ya Ramadhani basi washikamane na yale mafunzo ambayo wameyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan katika jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Waislamu tunafahamu ya kwamba falmuslimu maamurun bi ta'ati rabbih fi kulli hin, Muislamu ameamuriwa na ameamrishwa kumtii Mola wake kila wakati. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka umauti utakapokufikia. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa amwabudu Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa akimwabudu ndani ya mwezi wa Ramadhani, hata baada ya Ramadhani kuondoka, basi aendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Lakini watu tudumu katika yale tuliyoyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika masala ya subira. Tumekuwa na subira ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuendelee na subira hizo za kuvumilia na kuvumiliana baina yetu, lakini kuvumilia mashida na matatizo kama tulivyoweza kuvumilia chakula tukakiwacha mchana kutwa tukafanya subira mpaka jioni, basi tuwe na subira hiyo ambayo tumejifunza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani tumejifunza kuhurumiana, kusaidiana, kulishana, kupeana. Ndio Mtume sallam akaeleza kule, man fatara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yunqas min ajri saimi shay, yeyote atakayemfuturisha mtu aliyefunga anapata malipo sawa na yule mfungaji, pasina yule mfungaji kupungukiwa na chochote katika malipo yake. Maana yake ule wema sasa tuliokuwa tunaufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendelee nao baada ya Ramadhani. Hayo ndio ambayo mimi nawahusia ndugu zangu ambao tunaishi nao katika maeneo haya na Waislamu wote dunia nzima, tushikamane na yale ambayo tumejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kumaliza, nimalize kwa kusema kwamba kama tuliweza kujizuia ndani ya mwezi wa Ramadhani kufanya mambo ambayo ni ya halali, mambo ya kula ni halali, vyakula vyetu vya halali, mambo ya kunywa ni halali, vyakula vyetu vya halali, kukutana na wake zetu ama wanandoa, kukutana wanandoa ni mambo ya halali. Kama tuliweza kujizuia katika mambo ya halali mchana wa Ramadhani, basi tunatarajia kwamba tutakuwa tumejifunza kuweza kujizuia katika mambo ya haramu ambayo tutakutana nayo mbele baada ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe nguvu katika kuweza kushikamana na amri zake, kushikamana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi tunajitahidi, lakini la haula wala quwata illa billah. Hakuna hali yoyote itakayoweza kubadilika baina ya watu isipokuwa kwa kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi kukusudia hilo. Mwenyezi Mungu atupe nguvu na atusamehe sisi, atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wamekubaliwa funga zao, wamekubaliwa ibada zao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.